Naam, tunaye mke wa Pascal Cassian, mgonjwa au mtu ambaye alishiriki BSS mwaka 2009 na tumeona habari zake nyingi zikiendelea mtandaoni. Tunaye mke wake kipenzi ambaye alikuwa naye kwenye hicho kipindi chote kigumu. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Pole kwa hili swala la ugonjwa kwanza wa mumeo.
Asante.
Uliishi na Pascal kwa muda gani kwanza?
Miaka 9 sasa.
Miaka 9. Mlibahatika kufunga ndoa?
Ndio.
Okay. Na kwa hali yake, kwa sababu kuna kipindi ilisemekana anaumwa alafu ikaja ikapotea, watu wakijua labda ameshakaa sawa na nini, ilirudi lini tena hii hali ambayo tunaiona sasa hivi?
Pascal kuanzia anaumwa ni miezi inaenda 6 sasa.
6.
Pascal hakupona, lakini hii issue imerudi baada ya mkuu wa mkoa kuingilia kati.
Okay.
Pia nashukuru sana, yaani namshukuru sana mkuu wa mkoa baada ya sababu ameonyesha matumaini hata kwangu pia. Kwa sababu naamini kwa sababu limemfikia atalishughulikia na mume wangu ataweza kupona. Namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo amejitoa kwa ajili ya kumsaidia mume wangu. Sababu kama mnavyoelewa juzi ndio alitoa tamko kwamba aletwe Muhimbili. Na kweli ameletwa Muhimbili na tumepokelewa vizuri, tunamshukuru Mungu. Na tunaendelea kupata ushirikiano na madaktari na tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Naamini hilo kwamba mume wangu sasa anaenda kupona.
Sawa, mna mtoto naye?
Tuna watoto watatu.
Wangapi? Sawa, pole sana. Kama una jingine kwa Watanzania kwa kipindi kile walivyokuwa wakichangia, au labda kuna hitaji lolote ulikuwa unahitaji msaada wao, maybe tofauti na huu ambao, kwa sababu tunajua yeye ndo alikuwa mtafutaji.
Kwa Watanzania mi nawashukuru sana Watanzania. Na kama ninavyosema namshukuru sana mkuu wa mkoa, nashukuru Madam Flora pamoja na mke wake na mume wake, na mshukuru Amani Mwaipaja kwa sababu pamoja na Watanzania wote. Yaani nikisema nianze kutaja moja moja tutamaliza interview nzima kwa kutaja watu. Yaani ninashukuru kwa sababu inanipa moyo, nina watu wengi ambao wako nyuma yangu, siko peke yangu. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kunisupport. Na kuhusiana na swala la mume ndio mtafutaji, na mimi kwa sasa hivi sina issue yoyote nayoifanya. Mi nachoomba Watanzania, kwanza ninawaomba Watanzania wamuombee mume wangu apone, apate uponyaji, alafu hayo mengine wao Watanzania wataangalia. Na mimi
Kuna biashara unafanya au kuna kitu chochote unafanya?
hapana, sasa hivi niko namhudumia yeye. Namhudumia yeye. Watanzania wenyewe wataangalia, tumeshamtoa kwenye ugonjwa, sasa tunaweza kumsaidia kwa mahitaji madogo madogo ya nyumbani, wao wataangalia. Naamini wao ni watu wenye upendo, na mtu mwenye upendo hawezi kumwacha mwenzie anateseka. Naamini hilo itakuwa sawa.
Na unaitwa nani majina yako?
Naitwa Getruda.
Getruda. Pole sana.
Asante.
Asante kwa time yako.
Asante.